Xiangyang, mji ulioko kando ya mto Han, unazungukwa na hali ya hewa ya baridi na joto. Misimu minne inaonekana wazi hapa. Hii inasaidia shughuli za kilimo katika mji wa Xiangyang. Mazao hapa mara nyingi hufuata kanuni ya kupandwa majira ya mchipuko, kukua kwenye majira ya joto, kuvunwa kwenye majira ya vuli na kuhifadhiwa wakati wa majira ya baridi. Lakini chai na uyoga zina mifumo tofauti ya ukuaji. Mchai ni mti mzuri wa kusini. Katika eneo la Nanjiang, kusini mwa Xiangyang, mmiliki wa bustani ya chai Bi Huang Xiaoyue anachuma majani ya chai ya masika ambayo ni chai bora zaidi ya mwaka.
我们茶园呢是位于中国有机谷核心区，现在呢基地2300多亩，大概有30几年的历史了。
Miti ya chai hulala wakati wa majira ya baridi ili kupumzika. Mara majira ya kuchipuka yanapofika, kila kitu kitapona na miti ya chai itatoa majani mabichi kwa muda mfupi. Chai hii ya masika ni malighafi bora anayohitaji Bi Huang Xiaoxue.
我们做的茶叶呢，基本上都是精品茶，在原材料上，要求特别严苛，主要就是这个嫩、鲜、匀三个度。
采今儿的采的这一芽一叶儿，达到这个要求，莫太长了，太长了也不行，太长了匀度不够啊。
我们采摘的时候只能手提，不能掐。这个掐出来的茶叶呢，根儿是红的。
我看你采的，我看都是。
Vifaa vya kilimo vimeenezwa bustani zote za chai na tunatumia mbao za kunasa wadudu badala dawa za kuua wadudu ili kuhakikisha afya ya chai. Mfumo wa ufuatiliaji unaangalia ukuaji wa miti ya chai. Kifaa cha upimaji kinarekodi kiwango cha unyevu wa udongo na pH kwa wakati.
烧茶叶哦，上面的娘娘们，我们一路下去啊！啊，这边的别白帽子、粉帽子、粉帽子、红帽子，娘娘们，我们一起下去啊！啊，走啊，走啊！
我们按照这个有机的方法、科学的方法在种植茶园，也能保证我们做出的每一批茶都是有机的、健康的、绿色的。
质量还是要把控。
采的时候，俺们树一定只准要一芽一叶，连这人是都太长了，焦急了。
Wachina hawawezi kuishi bila chai, sawa na watu wa magharibi wasivyoweza kuishi bila kahawa. Kuna ladha safi ya spring katika chai pamoja na urafiki kati ya watu.
一会儿我抓一撮，一会儿到冷进锅里面开点水，自个儿喝，好吧？
好好好。
啊，好。方便心，过来，你们那扒拉拿一个给我抬过来。第二层儿，第二层儿，对，好，给妹妹那抬过来。哎呀，好好好，谢谢我宝贝儿。好了，哎呀，我看。
Kukanda kwa subira na kukaanga chai ya kijani kwa ustadi. Watu sio tu wanarithi ujuzi katika kitabu cha chai, bali pia dhana kuhusu chai.
现在知道我们在做什么吧？知道。干什么？我在干什么？对，真棒！你要晚上加鸡腿儿啊。其实揉捻的过程呢，就是破壁的过程。要是想要茶叶喝着香，里面的茶多酚呐、活性酶啊，就在揉捻的过程中给它释放出来，知道吧？茶叶啊，象征着绿色、健康，就像我们这个生态茶园一样，里面鸟啊、小虫子啊，其实生态链是非常完整，而且非常丰富，也非常和谐的。
哥，看看我做的事。头道人家都是头道水，二道茶，三道四道是精华。头道水。
所以我也希望就是我每做的一小小一片茶叶，能给我们的襄阳，襄阳的农业带去更多的绿色生态。
Ukilinganishwa na chai, uyoga unaopandwa ndani ya mabanda ya kioo ya kuhifadhi mimea unakuwa haraka zaidi, ukionyesha nguvu ya majira ya spring.
我是李天新，我主要负责大棚的蘑菇生产。大球盖菇种植，11月份要菌种点上，今年开春了，气温10度以上了，它都开始出菇。
Hali ya mazingira ya asili ya Xiangyang haifai kupanda uyoga, lakini Bwana Li amevumbua njia ya kujenga mabanda maalum ya kisasa ya kupanda uyoga wa aina ya Pleurotus ostreatus.
这个大棚属于智能大棚，有喷灌系统，有水帘，有通风设施。温度高了，能自动降温；湿度不够了，能自动喷灌。手机也可以操作，手动也可以操作，都一个按键，一开开了，它就能自动喷灌。
Bwana Li anarekebisha hali ya mazingira ya uzalishaji wa mazao ndani ya mabanda hayo. Jambo atakalofanya baadaye ni kusubiri uyoga utakaozaliwa.
还站着呢？赶紧摘它，蘑菇一会儿老了。
Mabanda hayo ya kisasa yanafanya jambo linalodhaniwa kuwa haliwezi kufanyika lifanyike na kusaidia kupunguza nguvu kazi ya kilimo, kuongeza usahihi wa usimamizi wa kilimo na kufanya mambo ya kilimo yawe na uwezekano mkubwa zaidi. Ni tofauti na Nanjiang ambayo ina joto na unyevu unyevu. Baokang yenye wastani wa mwinuko wa karibu mita 1000 kutoka usawa wa bahari ilikuwa imekumbwa na baridi hivi majuzi. Chai mashambani imeanza kufufuka chini ya jua la majira ya mchipuko.
今年3月份的时候呢，气温突然的就下降，然后还下了一点雪。我们还是比较幸运的啊，前两天这个温度呢，慢慢的就回升了。昨天呢又下了一场雨，温度呢和这个湿度都起来了，适合这个茶叶发出来了。我们今天很早很早就约着一起过来收这个茶叶。
Baada ya kuanguka kwa theluji wakati wa majira ya mchipuko, chai imekuwa kwa kasi ambayo inawashangaza watu.
这个附近当地呢有一个茶厂的老板，他等一下等到中午我们结束的时候呢，他就会过来收茶叶。
收茶了，收茶。这个还可以，采摘的比较整齐。这个6块。好，放上去，推着。
Wakati msimu unapofikia kilele, malori ya jokofu ya shirika la chai la Baocha yanamiminika kama mvua, yakienda kwenye mashamba ya chai na kusafirisha majani ya chai yaliyochumwa na wakulima wa shirika hilo ambalo lina mitambo ya hali ya juu zaidi ya kuzalisha chai nchini China.
我们这条生产线呢，是我们集团自主研发的那个全球智能化生产线。每天生产这个茶叶呢，只需要一个工作人员去按一下这个按钮就可以了。然后每天的正常工作时间8小时，就可以做5000公斤干茶。然后我们这条线呢，在全球呢也是领先的。
Ndani ya saa 10 majani yaliyochumwa kutoka kwenye michai yametengenezwa kuwa chai. Mitambo ya kisasa inaonyesha ubora wake wa juu.
我们每杯春茶呢都来之不易，然后我们在这一块呢，就要更要珍惜，利用加入我们的先进的设备、先进的技术，把每一片叶子做到最好的，让每一位消费者喝到真正的春天的味道。
Mjini Xiangyang, licha ya chai na uyoga, ngano na kole pia zina ladha ya majira ya mchipuko. Watu wanaoshughulikia kilimo mjini humo wanazidi kuendeleza teknolojia za kilimo na kuboresha miundombinu ili kutoa mazao bora zaidi ambayo ni zawadi ya kimaumbile.